Haleluya. Mara mingi tunapataga ya kwamba kuna mahali maisha inafikanga, unapata ya kwamba tunahitaji msaada. Amen. Tunajipata ya kwamba tunahitaji msaada, nguvu zetu zimefika mwisho. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Uwezo wetu umefika mwisho, unajaribu mambo imefika mwisho. Haleluya. Unajaribu kutafuta watu wanafika mwisho, lakini sisi ambaye Bwana apewe sifa. Amen. Haleluya. Kwa sababu sisi tuko na Mungu, lazima tujuage ya kwamba wakati mambo imeshindikana, wakati mambo yamefika kiasi ya kwamba tunahitaji msaada, ni wapi tunaweza pata msaada? Amen. Haleluya. Ni wapi tunaweza pata msaada? Haleluya. Kwa maana tusipojua ni wapi msaada wetu unaweza toka, tunaweza tukawa na shida kidogo. Psalms 121 verse 1. Haleluya. Amen. Verses 1. Kwa sababu gani? Mwanadamu akiwa peke yake hawezi akajitoshelesha. Mwanadamu akiwa peke yake hawezi akajitoshelesha. Lazima ahitaji nguvu za kiungu. Haleluya. Itabidi ahitaji nguvu za kiungu. Kuna watu wanajaribu kutufundisha mambo mengi na wanajaribu kutufundisha mambo ya nature na maisha ya mwanadamu. Haleluya. Na kutuambia nature iko na nguvu zake zile mwanadamu anaweza kutapu. Haleluya. Lakini baada ya kujifundisha hiyo mambo yote ambayo haitakusaidia, ni vizuri kujua kwamba kuna Mungu. Haleluya. Amen. Wachana nguvu za nature. Haleluya. Watu wengi wanajaribu kutafuta vitu ambaye haitawasaidia. At the powers of the nature, you can tap the energies, positive, negative energies. Hii yote ni masomo ambayo ni bure. Haleluya. Bwana apewe sifa. Ukweli ni kwamba mwanadamu huwa anahitaji Mungu. Haleluya. Na msaada wa mwanadamu, amen, unatokana tu kwa Mungu peke yake. Haleluya. Tunaona huyu mtumishi wa Bwana alikuwa anasema ya kwamba I will lift my eyes, hallelujah, to the mountains. Where does my help come from? Haleluya. Alikuwa anataka kujua nikiwa ninahitaji, kwa sababu siwezi nikajitoshelesha mimi. Hizi kuna mahali nafikiaga na siaga ya kwamba hapo nguvu zangu zimefika hapo. Haleluya. Kwa maana kuna mambo nataka kubadilisha lakini haibadiliki. Ni nani aliye na uwezo wa kubadilisha? Haleluya. Kuna mahali nataka kufika lakini haufiki. Ni nani ambaye anaweza kukushika mkono akusaidie ufike hapo? Haleluya. Kuna mambo yanatendeka katika maisha yako ambayo huyapendi na huyataki. Haleluya. Lakini hauwezi ukayaondoa. Unaona kwamba siwezi nikayaondoa, nimejaribu yangu yote, haitoki. Ni nani anaweza kutuondolea? Bwana apewe sifa. Sasa hapo ndio mtu anafikaga anajua kwamba haleluya, nahitaji msaada. Kama vile unaonaga mtu akiwa ameanguka chini, anajaribu kuamka yeye mwenyewe hawezi. Haleluya. Anajaribu kuamka yeye mwenyewe hawezi. Haleluya. Amen. Niliambiwa kuna mnyama mmoja ambaye anaitwa tortoise. Haleluya. Tortoise ukimshika umweke upside down, Bwana apewe sifa, anaweza akakufia hapo. Anaweza akakufia hapo kwa sababu hawezi akajipindua. Atajaribu yake yote, lakini atajipindua hapo mpaka apate msaada mwingine mahali. Maisha ya mwanadamu yanakuwaga hivyo. Haleluya. Shetani akikuweka upside down, Bwana apewe sifa. You don't have the power to stand in a time. Haleluya. Aha, utahitaji nguvu, utahitaji uwezo.
Wa Mungu ndio sasa ukaweze kusimama tena. Haleluya. Na ni vizuri mtu akajuage ya kwamba msaada wangu unaweza ukatoka wapi. Verses 2 alikuwa anasema nini? Haleluya. Ukaweze, kwa sababu wakati mwingine lazima ujuage ya kwamba nikiwa ninahitaji kabisa, nikiwa ninahitaji kabisa, ni nani? Bwana apewe sifa. Ha? Haleluya. Msaada wangu kutoka kwa Bwana aliyefanya mbingu na nchi. Sasa huyo anaanza kuambia watu ati msaada wako unatoka kwa Bwana ule Mungu aliumba mbingu na nchi. Na ni vizuri kila mmoja akajuage ya kwamba wakati unahitaji msaada, msaada si kutoka kwa mwanadamu. Nguvu za mwanadamu zina mipaka. Msaada wa mwanadamu ni mdogo. Haleluya. Amen. Lakini msaada wako ambao unapotaka kwa Bwana, haleluya, huyo ni msaada tosha. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku moja sikuwa nimeokoka, nilijipata ya kwamba nimefananishwa na mtu. Haleluya. Inaitwa impersonation. Unafananishwa na mtu, na yule mtu nilifananishwa naye, he was a criminal, alikuwa anatafutwa. Amen. Na sasa wakati ule wa enzi za zamani kulikuwa watu walikuwa wanaitwa CID. Haleluya. Siku moja nikajipata ya kwamba natafutwa. Haleluya. Naenda mahali nilikuwa naenda kwa hoteli, naambiwa kwamba kuna CID walikuwa hapa, walikuwa wanatafuta wewe, wako na picha yako. Amen. Sasa saa hiyo walinipata, wakaniambia tunakutaka wewe, tumekutafuta sana, na wakatoa picha yako. Nikaambia hii picha si yangu. Sasa mabishano ikaanza. Unafikiria tuna macho? Bwana apewe sifa. Naambia this is not me, kwa sababu hata ile mavazi mtu amevaa si yangu, hata sijavaa mavazi aina hiyo. Haleluya. Amen. Tena ule mtu alikuwa mrefu kunishinda, lakini hawataki kujua. Amen. Na ikawa nimefugiwa na nimefugiwa. Haleluya. Sasa wakati nilienda for interrogation, Bwana apewe sifa, waliniambia kijana, utatupea bunduki ama hautupei? Bwana apewe sifa. Sasa mimi mwenyewe maisha yangu yote sijaona bunduki na macho. Haleluya. Naionaga ikiwa imebebwa. Kugusa sijagusa. Hata saa hii na hiyo miaka niko naye sijagusa. Haleluya. Na sasa wananiambia nitoe. Haleluya. Sasa amen. Kile kilinisaidia ni moja. Nilikuwa nimelelewa kwa dini. Nilikuwa na msingi wa imani. Hata kana kwamba nilikuwa wa Catholic, nilikuwa najua kuomba. So, ilifika mahali nikaambia Mungu, wewe ndio uko na ukweli wako, waambie mimi sio huyo. Haleluya. Mimi sio yeye. Haya, the following day nimekana, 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 nimesema sio mimi. Nikaambiwa kwamba kesho itapelekwa parade. Kuna watu watakuja kuidentify wale ambao mlifanyia vituko. Kusema kweli walikuja wakaniidentify wakasema ni mimi. Why? Kwa sababu nafanana. Amen. Nafanana. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Shida ilikuwa sasa majina. Wananiitisha kitambulisho na wapatia kitambulisho. Na tena shida yangu ilikuwa sikuwa na kitambulisho yenyewe. Nilikuwa na kale ka abstract. Sasa we Bwana apewe sifa. Ha? Ka abstract. Unaona kama wanataka amini hapo? Mbia aliweka kando, tunataka kitambulisho. Haleluya. Ile the original one, hiyo ndio tunataka. Naambia mimi siitwi kama mimi naitwa Mungai. Hapana. Haiwezekani. Ilibidi nilale usiku nikiomba. Ndio the following day. Haleluya. Baada ya kuwa identified na watu kadhaa, watu watatu wakasema ni yeye. Ni yeye. Msitafute mwingine, ni yeye.
The third day, sasa ikawa mkubwa wao akakuja, nikamwambia hiyo sio jina yangu, mimi siitwi hivyo, kwetu si Murang'a. Amen. Haleluya. Kwetu ni Kiambu. Sasa akaniuliza, uko na akili nzuri kijana? Nikamwambia ndio. Akaniuliza, tukienda huko Kiambu kweli tutapata kweli? Nikamwambia ndio. Sasa nikaona Mungu ameshaanza kujibu nini? Maombi. Kwa sababu sasa wameanza kutafuta nini? Ukweli. Haleluya. Wakaniuliza, chifu wa kweli wanaitwa nani? Leo ule ndio kana sisi. Wanayo ndio chifu wa kwa nini mu? Na? Kaambia ule niliacha zamani alikuwa anaitwa Mogogo, sasa sijui kama kuna mwingine ambaye. Haya sawa. Bwana apewe sifa. At the end of the day wakaniuliza, na shule ulisomea gani? Primary school. Nikawaambia. Ulimaliza mwaka gani? Nikaambia. Wakaniuliza ulienda secondary school? Ulisomea wapi? Kanunga. Halafu ukamaliza mwaka gani? Nikawaambia. Akasema okay, bahati yako. Tukienda tupate hiyo ripoti inaandamana. Bahati yako. Wakaniingiza kwa gari, tukafika Kanunga. Akaniuliza admission number. Mambo mengine ni mazuri kukumbuka. Kuna watu waliacha shule na hata saa hii hawawezi wakakumbuka admission number. Haleluya. Nikasema 1139. Bwana apewe sifa. Wakaenda wakauza direct. Wanataka failo ya mtu ambaye anaitwa Mugai, admission number 1139. Baada ya dakika kidogo wakaletewa failo. Wakaliangalia, wakaangalia failo. Hawakuniongelesha tena. Wakanipeleka kwa hoteli. Nikanunuliwa chakula nikakula, nikashiba, nikapatiwa shilingi 100, nikaambiwa enda nyumbani. Ni nani alinitoa hapo? Maombi ya kuamini. Yaani hapo hakuna mtu angenitoa, kwa maana hao wako na picha, watu wameniidentify. Bwana apewe sifa. They have the whole evidence. Hallelujah. Hakuna mtu angekuja kusema kitu kingine hapo. Na nikwesema kweli, nikiangalia yule kijana naona kweli mundu ule tuhanaine, wana nyende kumuona. Hallelujah. Amen. Bwana apewe sifa. Ni kusema nini? I needed help. Nilihitaji msaada. Hallelujah. Nilihitaji msaada. Ule msaada hautatoka kwa mwanadamu. Ule msaada umetoka kwa mtu. Hallelujah. Nilikuwa nahitaji kutoka kwa Mungu. Na wewe juaga ya kwamba wakati mwingine kuna maeneo inafikaga unahitaji msaada. Hallelujah. Msaada ambaye mwanadamu hawezi akatoa. Msaada ambaye mwanadamu hana. Ule ambaye ako na huo msaada ni nani? Mungu peke yake. Na ni vizuri kujuaga msaada wako unatokaga wapi. Kwa sababu gani? No man is sufficient. Bwana apewe sifa. We always need help from God. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Na ni vizuri kujuaga hivyo. Na ndipo tunaona huyu mtu alisoma maneno akajua kitu. Verse 3 inasemaje? Kuna kitu alijisomesha akajua kwamba I cannot depend on my own. I will always depend on God for my help. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Amen. His help is sufficient to me. Bwana apewe sifa. Angalia. He will not let your foot slip. He who watches over you will not slumber. Hallelujah. Lazima uwewe na kitu tunaitaga confidence. Kuri ule uroraga. Kuna ule Mungu ananiangaliaga. Mambo yanaweza kuwa mazito, mambo yanaweza kuwa magumu. Naweza nikachekelewa na kila mtu, naweza nikaibishwa na kila mtu, naweza nikadhihakiwa kwa njia zote. Haleluya. Naweza nikakataliwa kwa njia zote, lakini kunaye moja ambaye ninastahili uhusiano wangu na wewe uwe wa karibu sana. Sisi wa Kristo kuna kitu tunastahili kujua, your relationship with God. Uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Kwa maana, haleluya, uhusiano wako na Mungu ukiwa wa karibu, haleluya, Sababu wakati wowote anakuaga anakuangaliaga na yeye halalangi ati useme ya kwamba kuna wakati alikuwa amelala ndio hii kitu kimenifanyikia. Hapana, halalangi. Amen. Na Biblia inasema hata acha mguu wako usongezwe. Kusongezwa ni kusema nini? Haleluya. Kuna watu wengi ambao hawajajua kitu kimoja, ya kwamba maisha ya mwanadamu kuna kitu tunaitaga destiny. Destiny ni zile nguvu ziko ndani ya mwanadamu za kumfanya awe kile Mungu anataka. Haleluya. Sasa hizo huibiwa, ile uwezo ndio unaleta kila kitu unahitaji katika maisha yako. Haleluya. Inaletaka kila kitu. Kama umeitwa wewe ukiwa mtu wa masafari ndefu, Bwana apewe sifa, basi kuna zile vitu Mungu ataachilia kwako kulingana na hiyo destiny yako. Haleluya. Amen. Amen. Jina la Bwana pewe sifa. Aha. Mimi kama mimi ni mhubiri hapa na mimi naishi hapa. Do I need a vehicle? Ndĩrabatara ngari na njikaraga nyũmba ĩno. Kana njikaraga gũkũ no twarĩ parish na Bwana apewe sifa. Ndĩrabatara ngari yake. Jina la Bwana apewe sifa. Kwa hivyo naweza ishi miaka mingi nikiingilia Mungu anipe gari nikose kwa sababu haoni. Amen. Haiko kwa destiny yangu. Haleluya. Lakini kana kwamba umeitwa uhubiri kona na kona na kona, Bwana apewe sifa. Utapata unapatiwa moja mbili. Haleluya. Ndio moja ikikwama unatumia ingine. Uko na ule uwezo ndani. Amen. That kind of ability that goes with your destiny. Haleluya. Sasa huo uwezo uibiwa, huo uwezo ubadilishwa. Haleluya. Unajipata ya kwamba unakaa maisha ambayo si yako. Ni nani aliye na uwezo wa kurudisha uwezo ambaye Mungu aliweka ndani yako? Kuna watu ambao wanakufaga hata kabla ya miaka yao kufika, ile tunaitaka premature death. Ni nani ambaye anaweza kukushikilia kiasi ya kwamba, amen, hautaondoshwa kabla ya siku zako? Amen. Ni nani aweza akakushikilia kiasi ya kwamba hauwezi ukaondoshwa kabla ya siku zako? Hata ukipewa sumu unakunywa, lakini kuna yule ambaye anakuongozaga. Bwana apewe sifa. Kuna yule ambaye anakuchungaga na anasema ya kwamba hataachilia mguu wako usogezwe. Haleluya. Hata ukinywa sumu anasema ya kwamba bado atasurvive. Haleluya. Atasurvive. Praise the Lord. Atasurvive. Amen. Kwa hivyo ni vizuri kujiangaliaga mbele za Bwana. Kuna neno lingine nataka kuonyesha hapa. Leo nasikia kwamba kukuambia kwamba lazima uweke msingi wako vizuri. Msingi gani? Msingi wa kujua ya kwamba, haleluya, msingi wa kujua kwamba nikiwa ninahitaji msaada nitatoa msaada wapi? Haleluya. Amen. Haleluya. Nitatoa msaada wapi? Sijui kana kwamba umeshafika wakati mmoja ukawa desperately in need of money na hauna, na inatakikana. Ha? Hauna na inatakikana, na si kesho, saa hiyo saa hiyo. Haleluya. Amen. Bwana apewe sifa. Simu ya kwanza hiyo unafikiria mambo yake, unajaribu kuipiga, unasikia mteja. Haleluya. Ya pili mwingine anachukua akisikia pesa na kuambia ngoja kidogo nitakupigia niko mahali. Hiyo inazimika hivyo. Haleluya. Amen. Vile unaendelea ukitafuta misaada kwa watu, ndio unaendelea ukivunjika moyo. Haleluya. Lakini ukisimama tu vizuri, haleluya, uambie Bwana, it is time I need help. Ni wakati nahitaji msaada. Hapo ndipo mtu anaonaga ya kwamba Mungu Bwana apewe sifa. He is your present help in time of need. Your present help in time of need. Na ni vizuri ukawekake uhusiano wako na Mungu kwa hiyo njia ya kwamba Mungu wangu ni msaada wangu wa karibu wakati wa hitaji. Haleluya. Na ukiwa unaweka msaada, ukiwa unajiweka hivyo ni vizuri kwa sababu, amen, utakuwa unajua kwamba msaada wangu unatokanaga na wapi na ninaweza activate msaada wangu ukaweza kukuja kwa njia gani. Haleluya. Okay, wacha tuone neno. Psalms 44 verse 26. Haleluya. Inasemanga arise for our help. Hii ingine inasema arise and help us. Rescue us because of your unfailing love. Bwana apewe sifa. Meaning Mungu anainukaga na anatusaidia. Ni vizuri kujua character za Mungu. Haleluya. Ni vizuri kujua character za Mungu. Wakati mwingine sisi hubebwa na vitu tunaitaga hali. Hali. Unaona sasa kama sasa tumemaliza mwezi wa 11. Haleluya. Watu tayari wameingia katika hali ya holidays. Shughuli nyingi, mambo mengi, hata hawana nafasi ya kuomba, ati kwa sababu wako wanaisha, wanajaribu kupanga panga mambo itakuwa namna gani sikukuu. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ile sikukuu anapanga panga na hiyo wanataka kusherehekea, hata mwenye hiyo sikukuu hamtambui. Amen. Na zaidi ya yote naambiaga hata Wakristo. Haleluya. Hata si Kristo ambaye tunaabudu ambaye alizaliwa hiyo siku. Hiyo tunafanyanga. Mimi naambiaga watu ukweli. Amen. Jina la Bwana lipewe sifa. It was just another fabrication. Na ni vizuri kujuaga ukweli wa maneno. Haleluya. Lakini unapata ya kwamba huo uongo tunaushughulikia sana mpaka tunasahau umeitanishwa na nani. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri kujua tabia za Mungu na usiende na hali. Usizuiwe, ushirika wako usikatwe. Haleluya. Usikatwe. Aha, na hali. Praise the Lord. Ushirika wako usikatwe na hali. Haleluya. Amen. Siku moja shosho yangu alikufa Sunday asubuhi. Na mimi nilikuwa na gari ya pick up. So anko yangu akanipigia simu. Akaniambia, nyanya yako ameaga, nataka umpeleke KU. Ile KU ingine. Wakati hiyo ndio KU ilikuwa mpya mpya. Nikamwambia leo ni Sunday na tayari nimeoga na ninaenda kanisani. Sitampeleka, akae hapo nimalize. Yeye hana sasa la neno, mimi ndio niko na haja na neno. Na yeye ni mhubiri kama mimi, akaniambia haiwezekani. Nikamwambia mimi sitapatikana. Kwa maana sitaacha ibada. Amen. Kwa sababu ya hiyo hali ambayo imetokea asubuhi. Amen. Akaona kama ni mchezo. Nikamwambia kuna kitu moja ninaweza saidia. Kama kuna mtu ambaye anaweza kujia pick up, muende mumalize hiyo maneno, hiyo ni rahisi. Lakini mimi kukuja nimpeleke hapa, sitakubali. Amen. Hallelujah. Sasa akakasirika, akazima simu, akafikiria nitaenda. Na mimi nikaenda kanisani. Bwana apewe sifa. Sasa masaa 5 hivyo ndio alikuwa ananipigia simu ananiuliza, leo ugiri atia? Amen. Hallelujah. Nikamwambia tafuteni driver mkuje mchukue gari. Amen. Sasa nilikuta ya kwamba kwa sababu yeye ni mchungaji na kuna wachungaji wengine wako chini yake. Haleluya. Karibu wachungaji watano wako kwenda kanisani wakishughulikia mtu, na mimi ningekuwa wa sita. Kwa maana aliwapigia wakakuja kukonsolu mama yake amefanya nini?
Amekufa. Sasa amen. Sasa unapata ya kwamba hali tu ya mtu mmoja kutoka kwa dunia, na ni kawaida na mtu mzee ambaye amekuwa na miaka mingi ya kutosha, kwa sababu she died with 107 years. Sasa amen. Hiyo hali peke yake imefanya ushirika wa watu wengi na Mungu, amen, ikasambaratika hiyo siku. Bwana apewe sifa. Ni kumaanisha nini? Lazima tuwekage mipaka, mipaka ya kwamba si mimi nasikiaga wiki yote mkiimba hapa kawimbo kazuri sana. Kitu gani kitanitenga na ya? Na Yesu Mwokozi wako. Wewe unategagwa na nini? Pesa zikiisha unategagwa, unatenganishagwa. Kukiwa na maafa unatenganishagwa. Bwana apewe sifa. Kukiwa na vita unatenganishagwa. Lazima ujiangalie vizuri. Haleluya. Kwa sababu hiyo kwanza, hiyo kawimbo tunaibaga ni neno inasemaga nothing can separate us from the love of God. Ni neno inakuwaga, ni neno, si kawimbo tu, ni neno. Sasa lazima kila mmoja akakaaga chini akajuaga ya kwamba kwa maana Mungu ndio msaada wangu na msaada wangu unatokaka kwa Bwana ambaye halalagi na hataacha mguu wangu fanya nini? Usongeshwe. Lazima nami niwe makini sana ushirika wangu na mahali msaada wangu uko. Haleluya, amen. Bwana apewe sifa. Ufanye nini? Uangaliwe sana. Jina la Bwana apewe sifa. Kuna msichana mmoja ambaye niliombea akaenda nchi ya nje. Haleluya. Na wakati alienda Ulaya kwa siku nyingi hajanipigia simu, lakini leo saa 12 nilisikia kwa simu, "Hey, pastor, Bwana asifiwe."